Yes, bwana, mambo vipi kutokea A Town, Arachuga, Geneva of Africa. Watu wengine wanapenda pia kupaita makao makuu ya HOP. Bwana, mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Katika pita pita zangu leo town ya Arusha mjini, nimekutana na producer mmoja ambaye ni producer mkali sana na uwezo mkubwa, anajulikana kama Dr. Lucky, lakini pia studio ambayo anafanya kazi inajulikana kama High Grade Sound. Kumbuka High Grade Sound tangu aianzishe na almost mwaka mmoja hivi, bado miezi michache tu ifikishe sasa. Ilikuja kwa kasi sana, lakini design kama hapa katikati kumekuwa na ukimya kidogo umetokea. Sasa katika kupita zangu nilivyokutana naye nikasema ala, simwachi hivi hivi, lazima tuambie pia kulikoni High Grade Sound pametulia kidogo. Bana Dr. Lucky, mambo vipi?
Ah, sana mzee, sana sana, tunamshukuru Mungu.
Harakati zinaenda.
Ya, Mungu ni mwema, mambo yanaenda, tunamshukuru Mungu kibabe. Si unaelewa tena?
Upo taoni au kidogo Dar es Salaam mikoani? Maana maproducer na nyie ni kama wasanii sasa, mnasafiri sana siku hizi.
Ya, si unajua High Grade iko Dar es Salaam, pia iko Arusha, kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na move sana. Leo niko Dar, kesho niko Arusha. Kwa hiyo zote ni ofisi zangu na ni biashara zangu, kwa hiyo lazima nihakikishe zina run zinakaa sawa. Ukiniotea Arusha ndio hivyo, ukiniotea Dar hivyo. Yeah.
High Grade ambayo ipo Arusha ilikuja kwa kasi sana, lakini kama kumekuwa na ukimya fulani, huo ukimya unatokana na nini?
Yes. Ya, sio kwamba imekuwa kimya, isipokuwa hata wachezaji uwanjani kuna saa tukipiga mpira tunarudi kwa kipa. Watu wajipange, maana sasa watu wanahitaji kuona vitu vipya, wanahitaji kuona je, una nini cha kufanya, au wanahitaji kuona Lucky amefanya nini kingine kikubwa zaidi kuliko kuwa na story tu za kila siku alafu hazina kichwa wala miguu. Mi sio mtu ambaye napenda sana kila saa kuonekana kwenye media, lakini ukiniona kwenye media jua kuna jambo. Yaani nikijaga na jambo langu mimi si unajua uzinduzi wa High Grade si uliuona, lakini kwa hiyo mimi nikija na jambo langu linakuja kwa uzito na ndo utakaponiona. Na mambo yangu sifanyi kwa kukurupuka. Nikipiga jambo langu jua nimepiga kwenye mshono, lazima waseme.
Kwa baada ya kimya kirefu cha High Grade, Waswahili wanasema kimya kingi kina kishindo. Tutarajie labda mipango ikoje, kwa sababu mara ya mwisho mliahidi mtatambulisha wasanii ambao watakuwa signed under High Grade Sound, lakini ikaja kuwa tofauti, ukimya ukatawala.
Yeah. Ya, cha kwanza kuhusiana na wasanii tuwatoe shaka. Kila kitu ni mipango na mziki ni biashara kubwa. Mimi sasa hivi sitaki kufanya biashara ya kufurahisha masela, mimi nahitaji pesa, I need money. Kwa hiyo nahitaji nikikaa nikifanya kazi na msanii, ukiona nafanya kazi na msanii, jua tunaweka pesa na sisi tunapata pesa. Lakini pia na mimi napenda nitumie opportunity hii kwa usinione niko kimya, isipokuwa napenda kutangaza kwamba ninaachia EP ya beat.
Okay.
Yaani hiyo EP imekaa kidaktari zaidi. Unajua mimi naitwa Dr. Lucky, ni doctor of vibe. Msanii anakuja juu kuimba, mimi nakupa ushauri, unatoa hiti. Ukija mimi nakupanga, unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nitumie opportunity hii kutangaza kwamba dunia nzima siku ya kesho majira ya saa 1 usiku naachia EP ya beat. Ni only beat na sio beat tu, yani sio zile beat labda za kawaida, no, zile ni international beats. Hujawahi kuzisikia, hakuna aliyewahi kuzisikia dunia nzima hiyo zikipigwa mikito ni ya Dr. Lucky. Nilishasema hapa duniani tuko Dr. Dre na Dr. Lucky peke yake. Wengine sijui tuwaiteje. Lakini pia nitumie kutangaza pia opportunity kwa kuna msanii anatamani kufanya kazi au amekuwa akifanya kazi na ana kipaji kikubwa, lakini kazi zinatoka chini ya kiwango. Anarekodiwa nyimbo zinakuwa chini ya kiwango. Msanii anatamani kwa nini nisifanye mziki level fulani, lakini kutokana na mazingira ya studio na kutokana na aina ya producer aliyekutana naye apate anachokitaka. Lakini Dr. Lucky mimi nakuja na tibu dunia. Kama unatamani kufanya kitu alafu ulikosa nafasi au ulifanywa hujapenda, hebu karibu High Grade Sound, alafu utapatiwa sound nzuri sana ambayo mwenyewe utasema hey, kweli ni sound ya kibaba. Lakini pia opportunity hii ni kwa wale ambao anatamani kufanya lakini hajawahi kuingia studio, hajui yani, anaona gharama ni kubwa sana, wengi wamemtishia bana, studio ni mambo 1 2 3, au studio ni vipi? Lakini mimi kama Dr. Lucky, wewe njoo High Grade Sound, njoo sikiliza midundo, tutakuwa na punguzo la asilimia kubwa sana, tutaingia makubaliano kama una kipaji. Lakini hapa hatuji kujaribu. Wewe kama unaona una test mitambo, studio ziko nyingi za kutesti, lakini High Grade tunafanya kazi. Kwa hiyo ndio opportunity na ndio nafasi ambayo naitoa kwa wasanii wa aina hizo mbili. Wa kwanza ni mwenye kipaji ambaye amefanya kazi mara nyingi lakini hajawahi kupata alichokitaka.
Yes. Alafu cha pili ni mwenye kipaji ambaye hajawahi kabisa kufanya na anatamani kufanya. Mimi naweza nikamwambia tukifanya tuna uwezo wa kufanya mapinduzi, na game linahitaji watu wapya. Game linahitaji kitu bora. Kwa hiyo wewe ukija na idea yako ikiwa bora, ikiwa kubwa, Watanzania wanakupa nafasi, dunia inakupa nafasi. Yeah.
Dr. Lucky, hatujazoea sana kusikia producer ameandaa EP.
Yes.
Lakini unahisi labda hii EP ambayo umeandaa ambayo ni EP ya biti
Yes.
ina mchango gani katika kukuza mziki wetu hapa Arusha?
Yeah, cha kwanza kule ndani kuna sound ambazo ni international sound. Unajua kuna ile hip hop unaisikia ni ya Arusha, na kuna ile hip hop unaisikia ni ya Tanzania, alafu kuna ile hip hop unaisikia ni ya dunia. Kwa hiyo ni mimi mdundo wangu wa hip hop ulioko pale kwenye ile EP ni taharuki kaka. Na uzuri ni kwamba majina ya EP yangu, majina ya beats kwenye ile EP yamekaa ni style ya dawa. Kuna Piriton, kuna Azuma, kuna Paracetamol, kuna Headaches. Na mimi naamini kabisa kwamba tutakwenda kuinua talent mpya na tutakwenda kuinua vipawa vipya na watu watapata nafasi ya kuonyesha uwezo wao. Saa nyingine tunahitaji testi mpya, tunaweza tukawa tumechoka zile zilizoko sokoni. Ndio hivyo muziki unavyotaka.
EP imewalenga ma underground, wasanii wakubwa au ni wasanii wa upcoming artist?
Yeah, mimi nafanya muziki international na EP yangu ni international beats. Yani beat ni international. Na silengi msanii mdogo wala silengi msanii mkubwa. Mimi natafuta talent. Anaweza akawa ni underground lakini ana talent kuliko hata star. Lakini anaweza akawa star akafanya vizuri na kunipush mimi kwenda sehemu fulani. Lakini pia yote katika yote, hii ni biashara. Msanii aende na mimi niende, wote tupate hela tuishi mjini.
Dr. Lucky, umesema hii EP ambayo unaenda kuirelease kesho majira ya saa 1 jioni inakwenda kwa jina la Medicine. Ni kwa nini tumeita medicine, dawa?
Yes, medicine, dawa. Yeah, unajua tuongee tu ule ukweli, wasanii wengi ni wagonjwa. Na haimaanishi wanaumwa homa au haimaanishi wanaumwa UTI au haimaanishi wanaumwa magonjwa mengine, no. Wasanii wengi wanatamani kupata kilicho bora na inashindikana. Wamekosa studio za kuwashauri, wamekosa namna ya kupangiliwa, bana fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo wengi ni wagonjwa kwa sababu wana ile laki ya kupata kile kitu wanachokitaka. Kwa hiyo wanapata stress, wanapata depression. Wasanii wanapata msongo wa mawazo. Ndio maana mimi Dr. Lucky niko hapa. Yes.
Kwa hiyo medicine dawa kuwatibu katika hiyo changamoto ambayo umeona inawasumbua.
Yeah, tunawatibu. Sisi tunatibu dunia kwa vibe. Yaani msanii tunakupa ushauri namna ya kufanya, namna gani game linataka nini, na ufanye nyimbo gani hiti, na je uimbe nini. Wasanii wengi wa Arusha au wasanii wengi ni wabishi. Mtu anaangalia, mimi nataka kufanya hivi. No, lakini ukija kwangu mimi nitakushauri kwa njia nzuri tu, na wewe mwenyewe utakao utaniambia kweli brother umesema, ndio utajua mimi ndo doctor. Japokuwa kwa wasanii wa Arusha nitawashauri bure, ila mimi kuja kuomba ushauri kwangu ni hela unalipia. Maana madini yangu nikikupa ni uhakika unatusua.
Kwa mtu ambaye anataka kufika High Grade Sound, labda mawasiliano inakuwaje?
Yeah, ukitaka kufika High Grade Sound, namba zangu ni 0759 35 71 40. Au unaweza ukaingia pale TikTok Dr. Lucky au Instagram Dr. Lucky. Kule tunapostigi beat. Ukitaka kujua Dr. Lucky ni mtu aina gani, ingia pale TikTok. Utakutana na mikono yetu, utakutana na midundo yetu pale. Afu ndo utajua sisi ni international au ni local.
Bana, hii pia umeisifia sana. Mimi nasubiria itoke tuone inakuwaje. E bana, mimi nawaahidi EP itakapotoka itabidi nifike pale High Grade Sound nikaisikiliza, alafu nikusogezee baadhi ya midundo ambayo imegongwa kwenye hiyo EP ambayo inakwenda kwa jina la Medicine, ili tujue kuwa ni Medicine au inakuwa style gani. Mwisho kabisa mwanangu, kwa hapa Chuga sasa hivi madude yanatoka sana ya hip hop. Wasanii gani wa hip hop unawazingatia sana pia kuwasikiliza?
Ya, mimi sio mpenzi sana wa hip hop. Lakini mimi kuna jamaa mmoja, kuna ngoma moja inaitwa Kitu, sijui nini, sijui kitu, sijui ni inasema sijui nipe moshi tatu. Kuna yule demu mmoja alifariki yule.
Chaba, unamwongelea Chaba pamoja na Kisu.
Ya. Ile ngoma mimi naipenda sana kwa sababu ile ngoma nikisikilizaga naona kwanza bro alivyoifanya, yani kuna namna fulani ametumia akili kubwa na ametumia ubunifu mkubwa sana kufanya. All in all mimi nakubali wasanii wote isipokuwa hiyo ni ngoma ambayo mimi naipenda kwa sasa. Sijajua labda kama atafanya ngoma zingine tena zitanivutia. Mimi sio mpenzi wa hip hop, wasinishambulie, lakini mimi napenda nyimbo zote, lakini nyimbo ninayoipenda sana Ni hiyo inaitwa Kitu. Ni Kitu.
Kitu kutoka kwa Chaba.
Yes, Kitu kutoka kwa Chaba. Hiyo ndio ngoma ambayo mimi naikubali na naipenda sana.
Na ameshirikiana na Mapanchi.
Na Mapanchi. Na ule demu.
Huyo demo anaitwa Kisu, kuna nyimbo zingine, wana project nyingi, kuna nyimbo nyingi walifanya.
Yes, mimi hiyo ngoma ndo naikubali katika ngoma za Chaba. Ya yeye aliyoimba na ule demu. Mungu amlaze mahali pema. Njia ni yetu hiyo, wote tutapita hapo hapo. Yote katika yote tunaendelea kumwakilisha. Kama alichofariki basi.
Bana fresh, tutakutembelea studio.
Hamna noma bro, karibuni sana. High Grade Sound, music is medicine. Karibuni wote.